Crazy blackmail. Ooh. Najua sina pesa, naomba usiniseti. Na kuna siri kibao sana za nje na ndani, yeye. Nikisema nampenda, je atanilenga juu sina do. Mama knows me better, I'm always a go-getter, no matter what. Ooh, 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 revenge. Ooh, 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 crazy blackmail. Ooh, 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 revenge. Ooh, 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 revenge. Ooh, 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 crazy blackmail. Ooh, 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 revenge. Ooh, ooh, ooh. It's a crazy, crazy blackmail.
What if Kadusko nikwambie niko na idea vile unaweza deal na Mr. Odundo?
Idea gani hiyo?
Mr. Odundo alikuwekea drugs kwa loka yako ndo upatikane nazo ushikwe ufukuzwe hii shule.
Aha.
What if we use the same plan, umweke drugs kwa desk yake, alafu
Alafu nini?
niende kwa ofisi ya principal nimwambie ati Mr. Odundo alikuwa ameniita kwa staff room aniuzie drugs na ameziweka kwa desk yake.
Hi, Angie. But Mr. Odundo is a new teacher in this school. I don't think the principal is going to believe you.
Asiponiamini, nitaambia principal tuende kwa staff room akaangalie desk ya Mr. Odundo, of which lazima atapata hizo drugs hapo ndani juu sisi ndo tutakuwa tumeziweka.
Angie. Walai nakwambia hiyo plan ni pilipili.
Ni kali?
Ni kali.
Mimi nakwambianga, mimi ni ule msee.
Ay. Hebu ngoja.
Unaifeel?
Nasikia ikiniwasha.
Unaifeel?
Nasikia ikiniwasha walai.
Nakwambianga.
Plan kali. Hatari sana.
Mimi ni ule msee.
Sasa juu nimwambia kila kitu. Si mnitumie hata hiyo 20,000 imebaki.
That's not a problem.
That's not a problem, Naomi. At all.
Bwana utume mpaka ya kutoa.
Ah. Nitume 30,000 nishinde kutuma 20,000 ya kutoa.
Haiwezi kuwa
Is that a problem?
Haiwezi kuwa shida. Haiwezi kuwa shida hiyo.
Right away.
Mtumie, mtumie.
Sawa. The same number?
Yes. The same.
Oh, okay. Ah.
Today is a lucky day.
Ah. Iko sawa kabisa.
Kai, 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 kai. Madam Esther. Mbona umereverse hiyo 30,000 ulikuwa umenitumia?
Ah.
Oh.
Oh, nime reverse.
Mbona umeireverse?
Ndo nashangaa. Ah. Ah. Naomi. Ushatuambia kitu tulikuwa tunataka kujua. Pesa yangu iendangi hivi hivi. Miss Odundo, let's go.
We, Madam Esther. Madam Esther. We, Madam Esther. Yaani tuna make deal alafu unanigeuka, eh? Mwezi nibeba utoto hivyo. You'll have to pay for this. Ngojeni tu. Sasa ndafanya nini? Madam Esther! Madam Esther! Madam Esther! Esther! Madam Esther, nipe pesa zangu.
Sasa wewe ni nini mbaya na wewe?
Nipe pesa zangu ama niende niambie Mr. Githinji ni wewe na Mr. Odundo ndo mleka hiyo drug kwa loka ya Kadusko.
Ah. Enda basi kamwambie. Hata ukimwambia ulishasema ni wewe uliweka drugs kwa loka ya Kadusko.
Yeah.
You had the chance to say the truth, but ukaamua kusaidia huyo Kadusko.
Alafu.
Nilikuwa nataka kusaidia Kadusko kwa sababu singekubali ingekuwa shida ambayo yeye hajafanya.
Haya basi. Wewe na huyo Madam Catherine endeleeni kusaidia huyo Kadusko. But remember this. Kadusko must pay for everything.
he did to us.
Must.
A must.
Madam Esther, we had a deal. Nipeni pesa zangu.
Ndio nakwambia hakuna pesa unapatiwa. Kwani unasikia lugha gani? Eh? Hakuna pesa unapatiwa.
Wacha basi niambie Mr. Githinji Kenya mulifanya.
Enda. Huyu anatishia nani? Huyu enda umwambie. In fact mwambie nilikuwa natafuta cocaine nikakosa tu. Huyu ni anatutishia nini? Enda.
Mr. Odundo. Na kama ako serious anaenda kumwambia.
Ah, no, don't worry, okay? Haizi enda kumwambia. Remember, yeye mwenyewe she confessed mbele ya polisi na akasema yeye ndio aliweka hizo drugs kwa locker ya Kadusko mbele ya polisi. So right now she's just trying to threaten you ndio uweze kumpatia hizo pesa. Don't stress. You did good.
Yeah, that's true.
Twende.
Anything else?
No. But I just wanted to tell you that you look good today.
You look good.
Thank you. I wish one day we could just spend time together and get to know each other.
Madam Catherine, you know that's not possible. I'm a married man.
I don't see any problem there. You sitting with a colleague in a restaurant.
Unajua hiyo ni mbaya, itaniletea shida na bibi yangu.
But she won't know. It will just be between us.
Nimesema hapana. Go back to class.
It's okay, but if you need me, I'm available.
Go and be available to the student, Madam Catherine. Toka hapa.
Take care of yourself. Mr. Githinji will one day be mine, and I will do whatever it takes to snatch you from your disgusting wife.
Aha. I am glad that I found you here.
Is everything okay, Madam Esther?
Unatakia nini bwana yangu?
I don't know what you're talking about.
Hey, mbona unajifanya? The school worker told me everything. That you and Kadusko are looking for evidence to show that I am having an affair with Mr. Odundo, right? Unataka bwana yangu aniache ndio mchukue, si ndio?
What?
Ati what? Hata una haya kujifanya fanya umeshtuka. Ebu listen and listen here carefully. Leave my husband alone. My husband is mine alone. Hiyo mchezo unataka kujifanya unataka kucheza, ebu iwache ama utaumia baadaye. Unasikia wewe? Have you heard me? Nonsense.
Madam Esther. Madam Esther. Madam Esther. Madam Esther. Madam Esther. Madam Esther.
No.
Listen, okay. Oh, now, wait, hey, Madam Esther. Why are you in such a hurry? Where are you headed to?
I am going to tell Kadusko to stay away from my marriage. Sisi imagine Kadusko anaweza niharibia marriage yangu. I can Mungu, I can kill that boy.
Okay. Madam Esther, just calm down, okay? Just relax. Don't stress yourself. Kadusko won't, and he can't even succeed doing anything like that.
Are you for real? Don't you remember that he destroyed your marriage with Madam Sharon? My marriage? Not this time round.
Okay, Madam Esther. Madam Esther.
So, Angie, nikuulize, hizo drugs zenye tunafaa kuweka kwa desk ya Mr. Odundo tutatoa wapi?
Ah, hiyo sikushtue. Hizo drugs ni mimi nitashughulikia. Wewe kenye utafanya nipe tu 200.
Utatoa wapi?
Utatoa wapi?
Ah, acheni maswali mingi. We nipe tu so mbili nikulete rolls kadhaa.
Angie, I hope si wewe una supplying drugs kwa hii shule.
Awe Chantel, cheza chini. Ni nini? Unajua mtu akisikia anaweza niingiza kwa ngori.
Yaani Angie, wewe ndio unauzianga students bangi.
Ah.
Na ndio maana hapendi kuvaa bangili huyu msichana. Wewe ndio unauzianga wanafunzi bangi.
Sasa Kadusko, hiyo ni kitu ya kukushtua. Hiyo ni side hustle yangu ya kunisaidia nipate do.
Ay, Angie, pia mimi ni connect walai.
Si mimi najua unaweza hiyo job, nitakuconnect.
Inaweza supply us, unanijuanga we.
Hey, what are you doing in class? I'm doing the P. Chantel, Angie, speak up. Huh? Mnafanya nini kwa class? Chantel and Angie, can you get out very fast?
Teacher, si hatujisikii kwenda kwa PE.
Hey. Wewe na nani? Huh? Ebu get out. Nonsense. Hiyo kichwa yako nitaitem vizuri, Angie. Mwenza kwa kichwa ngumu, si ndio? Can you get out? Chantel, get out. Angie, get out. We, una pale unaitwa Angie na Chantel? Kalisha ujinga hapa. Kalisha ujinga hapa. Sit down. Nonsense. Songesha kiti penye napita. Haujui mimi ni mnono? Songa, songa.
Mimi sikukwambia unaone.
Eh? Kadusko. Kadusko. Kadusko, stay away from my marriage.
Your marriage.
Yes, my marriage, Kadusko. Kadusko, I know Madam Catherine told you to look for an evidence that shows that I have an affair with Mr. Odundo.
Ai, teacher, ulijuaje?
Kadusko, that's not important for now. But all I'm asking you is stay away from my marriage.
Ai, mi mwalimu, there is no way I'm going to stay away from your marriage. Wewe na Mr. Odundo mnataka kuniharibia maisha yangu hapa kwa hii shule ndio nisome na amani. So I must make sure I destroy you before you destroy me.
Kadusko, I am warning you. Stay away from my marriage. Hiyo evidence unataka kutafuta, achana nayo kabisa kabisa, Kadusko.
Mwalimu, siachani nayo.
Okay.
Siachani na hiyo evidence. I must make sure Mr. Githinji knows the kind of a woman he's married to. Jua si mtu mzuri, wewe si mtu mzuri hata kidogo. Wewe umejivalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani.
Okay. Okay. Okay, Kadusko. It seems you're too much committed into finding the truth, or rather the evidence. But one thing I must assure you, Kadusko, before upate hiyo evidence, tutakuwa tushadili na wewe. Kadusko, and this time round, Kadusko, we are not failing. Sawa? We are not failing, Kadusko. Okay?
Yes, come in.
Excuse me, sir.
Yes, Naomi, how can I help you?
Nimekuja kusema sio mimi niliweka drugs kwa loka ya Kadusko.
What do you just say?
Sio mimi niliweka drugs kwa loka ya Kadusko.
But you told us when ndio uliweka.
I lied.
Why?
Mwalimu, Kadusko was innocent. Nilisikia walimu wawili wakiongea vile watapanga kuweka drugs kwa loka yake.
Ndo zikipatikana wakati inspection ashikwe.
You see, Naomi, this is a very serious issue. But wewe vile naona unaichukulia kimchezo. You told us that wewe ndio uliweka hizo drugs kwa loka ya Kadusko. Sasa uko hapo unasema ni walimu. What kind of nonsense is that?
Mwalimu, I'm very serious. I even have the evidence in my phone.
Okay.
Madam Esther, hebu nirudishie pesa zangu.
Ni nini sasa?
Nirudishie pesa zangu ama niambie Mr. Githinji ni wewe na Mr. Odundo ndo mliweka hiyo drug kwa loka ya Kadusko.
Naomi, enda kamwambie. Hata ukimwambia already ulishamwambia ni waliweka drugs kwa loka Kadusko. You have the chance to say the truth, but ukaamua kusaidia huyo Kadusko.
What?
Niliamua kusaidia Kadusko kwa sababu singekubali aingekuwa shida ambayo sio yake.
Sawa basi wewe na huyo Madam Catherine endeleeni kusaidia Kadusko.
Wasaidie.
But remember this. Kadusko must pay for everything he did to us.
Must. Sawa? Must.
A must.
Madam Esther, we had a deal. Nipe pesa zangu.
Hakuna pesa unapatiwa. Kwani unasikia lugha gani?
Ai.
Eh? Hakuna pesa unapatiwa.
Wacha basi niambie Mr. Githinji kenye mlifanya.
Enda ukamwambie. Huyu anatishia nani? Enda umwambie.
What? Mr. Odundo and Madam Esther?
Yes.
You mean Mr. Odundo and Madam Esther are responsible for this?